Alikwenda akasimama, akamwambia rais, akajitetea, akawaangalia wananchi wake wanyonge ili waweze kutendewa haki. Mheshimiwa Rais akamsikiliza mama watu, mama mwenye huruma, mama mtendakazi, mama mchapakazi. Hata nyumba, mwanaume yeyote aliye na mke, nyumba inasonga mbele. Hasunga alivyosikilizwa Iboya, wananchi walilipwa pesa yao. Nani kama Hasunga? Ukwanza sholi. Ndugu zangu, tunamchagua Hasunga tarehe 29 mwezi wa 10. Ni kiongozi ambaye ametufikisha sehemu ambayo sisi wanavwawa tunatembea kifua mbele. Mheshimiwa Hasunga, hongera sana. Muda ni mfupi, tunawiwa kusema baba wa watu mwenye huruma, wewe kusunga watu na kuilonga huyo. Huyo ndio Japhet Ngailonga Hasunga. Lakini ndani ya jimbo hili Hasunga ameenda kusimamia hakikishe wanavwawa wana jimbo lao wanapata soko zuri, stendi nzuri. Unapokwenda Dar es Salaam unateleza tu kwenda soko. Hasunga, hongera sana. Fianje sholi tukupota la viyana. Lakini ndio kiongozi, ndio mbunge aliyechapa kazi, aliyepambana mpaka jimbo letu lami zinateleza, hospitali tumejengewa. Ndugu zangu, naomba niwape siri, hospitali ya mkoa ile Hasunga alipiga kura moja ya kwake. Lakini ndiye aliyemuomba waziri mkuu Kassim Majaliwa Kassim kwamba baba, naomba sana, wananchi wangu wanasumbuka kwenda Mbeya rufaa wakiumwa, mimi ndio mbunge, ndio mwakilishi walionipa nafasi, lakini naomba wewe unisikilize mimi. Kama watu wamepiga 9, mimi peke yangu ndio nimeomba hospitali ya mkoa ambayo ijengwe ndani ya mji wangu na ndani ya jimbo langu, na kuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu nisikilize. Mheshimiwa Hasunga, hongera. Leo tunateleza kwenda hospitali ya mkoa, hata ungeumwa usiku wa manane, wakina mama wanajifungulia kwenye ghorofa, ni kwa sababu ya Hasunga. Ndio maana tunawaambia wanaseketwa, tarehe 29 mwezi wa 9 wa 10 asubuhi, tarehe 29 mwezi wa 10 asubuhi, mshike baba, mwambie baba kwa upendo, wewe ndio ndoa yangu, wewe ndio mahaba wangu, wewe ndio mwenyewe, twende tupigie Chama cha Mapinduzi kura za ndio, ili turudi nyumbani tutulie. Lakini naomba niwaambie kwa nini tunaenda kumchagua Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wetu mpendwa, mama mwenye huruma, chifu wa Ngaya, mwenye kusunga bantu, umama wewe kwenya kila mtu, habagui huyu ni wa chama gani na huyu ni wa chama gani. Yeye ni chama kimoja tu, Chama cha Mapinduzi. Wote ni watoto wake. Wacha ngano na magugu vikue pamoja, yeye Mwenyezi Mungu ndiye atakuja kutoa. Tarehe 29 mwezi wa 10 tunawaomba twende tukapige kura ya Chama cha Mapinduzi. Mama aliyetuletea maendeleo, mama aliyesukuma nchi hii sasa tunaishi kwa raha. Ndio maana leo tuna mwela, tunacheza, tunaburudika na mbunge wetu na diwani wetu kwa sababu ya amani ya Tanzania, rais wetu alivyotuwekea amani yetu.